Ni kwa jinsi gani, waheshimiwa wabunge, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti kule bungeni, tunavyoridhishwa na uendeshaji wa serikali yako kwa uwazi kabisa. Nilikuwa nateta na mwananchi mwenzangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba pale. Hivi ni wakati gani serikali imeweza kukopa fedha halafu waheshimiwa wabunge wakaitwa kupitia kamati, kupitia bungeni, wakaambiwa hebu angalieni jinsi mtakavyozitumia fedha hizi kwa manufaa ya Watanzania na Tanzania yenyewe, kama sio juzi 1.3 trillion shillings ulizozipata. Naomba Watanzania na hasa watu wa Dar es Salaam tuipigie makofi sana jambo hili. Umeweka viwango na itakuwa kazi kubwa sana kwa wengine kuweza kuzifata. Mheshimiwa Rais, Kinondoni tunaridhika na kukushukuru kwamba umekuwa unatusikiliza sana Watanzania na mijadala ya bungeni kule. Nakumbuka mambo mengi ambayo tunayazungumza kwa niaba ya wananchi unayasikiliza na kuyatolea majibu. Mfano, swala zuri la tozo umelipatia ufumbuzi. Swala la wakulima mpaka ukaleta mswada bungeni kwa ajili ya kuondoa tozo ambayo ilikuwa ni kero. Ni usikivu huo. Juzi hapa tulikuwa na matatizo kama alivyosema mkuu wa mkoa pale Mwenge kwenye uwanja wetu ule wa mpira, zile changamoto ambazo zimejitokeza. Nilikuwa na kuzungumza naye Mheshimiwa Makalla, nikazungumza na naibu waziri wa TAMISEMI kwamba tuombeeni serikalini miradi hii iendelee kujengwa wakati taratibu nyingine zikifuatwa. Mheshimiwa Rais, serikali yako haikusita, umeruhusu miradi ile iendelee. Sisi kama Kinondoni hatuna cha kukulipa bali kukupa sapoti kubwa sana katika kazi zako na kukuombea kwa Mungu ili aendelee kukupa afya njema.